Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Gereza la Hazwa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo waziri mkuu akiwa pamoja na mkemia mkuu wa nchi ya Libya walikuwa wameenda nyumbani kwa Mansuri. Huko walikuwa wameenda kuhitaji kuondoka na mtoto wa bwana Mansuri ambaye ni Zakaria, au wewe unamfahamu mwanzoni kabisa kwa jina la Aren. Ni baada ya kuonekana mtoto huyo alikuwa ni genius, lakini pia damu yake ilionekana kuwa na nguvu ambayo itaendelea kuwa kubwa zaidi atakavyoendelea kuwa mkubwa. Walipokamweka kama anataka kuondoka, yule mzee akagoma kabisa akisema no, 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 mwanangu hayuko hivyo, ni mtoto wa kawaida tu kama wengine. Na siwezi kumpatia mwanangu mtu yeyote yule amtunze. Kama ana huo uwezo, sio ugonjwa, ni yeye tu kabarikiwa. Na waheshimu sana kwa ujio wenu hapa, msije mkanunulia kesi. Kama mimi ndiye baba huyu mtoto, hakuna binadamu ambaye anaweza kuniweka mbali na huyu mtoto. Tokeni ndani. Alikuwa ni mkali mno mbele ya kucheza na maisha ya mtoto wake. Alimpenda kuliko kitu chochote kile, na ndio ilikuwa ni alama yake kwa mkewe kipenzi Sekalega ambaye alikuwa amefariki kwa miaka kadhaa ambayo iliweza kupita. Viongozi wao walishangaa baada ya kuona mtu huyo kawashikia mpaka bastola, kitu ambacho kilishangaza mpaka familia yake. Ila kisheria alikuwa ana haki, huyo ni mtoto wake, yeye ndiye ambaye alikuwa na maamuzi ya mwisho na hakuna mtu angeweza kumfanya kitu chochote kile. Ilipita wiki moja, hali ikawa imeanza kutulia kwa uzuri sana, ila walipokea taarifa ambayo kwa mara ya kwanza ilimfanya Mansur aweze kuzimia. Mtunzi wa simulizi hii ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na ndani ya S Mix app inapatikana kwa haraka zaidi bila kusubiri. Kwa maelezo zaidi tucheke kupitia nambari 0677062012 pale WhatsApp kupata kujua nini, namna gani ya kuweza kupata simulizi kwa haraka zaidi. Tuna pamoja katika sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza Gereza la Hazwa, tunaendelea. Ilipita wiki moja, hali ikawa imeanza kutulia kwa uzuri sana, ila walipokea taarifa ambayo kwa mara ya kwanza ilimfanya Mansuri aweze kuzimia. Mtoto wake wa pekee Zakaria alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Walitafuta kila sehemu, mtoto hakuwepo. Walienda kuripoti kila kituo cha polisi, bado mtoto hakuonekana. Majarida yalibandikwa kila sehemu, bado mtoto hakuonekana. Mji mzima alitafutwa mtoto Zakaria, lakini hakuwahi kabisa kupatikana. Ilipelekea mpaka familia kukata tamaa kabisa ya kuja kumpata mtoto huyo baada ya kutafuta mwezi mzima na hakuna kilichopatikana. Tripoli, yani mji mkuu wa Libya. Kupitia jeshi la nchi ya Libya kwenye kitengo chake kimoja nyeti sana cha kivita, kuna kambi kubwa sana ya siri ambayo ilikuwa imeanzishwa ndani yake kwa usiri mkubwa sana kupitia vikosi vyake vya upiganaji vya MH20 na MIH42 na Mirak ZI9. Kambi ya siri ambayo ilianzishwa haikuwa kwa ajili ya hao wanajeshi ambao kila mtu angeweza kuhisi kwamba ilikuwa hivyo, bali ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwatengeneza watoto wadogo ili kupata wanajeshi shupavu kwa ajili ya kuja kuilinda nchi kwa jasho na damu kutokana na vita kali ambayo ilikuwa ikiendelea kusini kabisa mwa nchi ya Libya baada ya magaidi wa kundi la ILIH The Siraj of Jizada ambalo lilikuwa limesababisha machafuko makubwa sana ndani ya nchi. Kwa hiyo ili kuweza kupambana na kundi hilo, serikali ya nchi ilianzisha mpango wa CWO, yani Seize the War Operation, uliokuwa umesimamiwa na waziri mkuu wa nchi hiyo ya Libya, na ulikuwa ni mpango mashuhuri sana na wasiri mno kwa ajili ya baadaye ya nchi hiyo. Kumbuka hapa msikilizaji, yule mzee ambaye yuko kule ndani ya gereza la Hazwa alikuwa anaendelea kumsimulia mheshimiwa rais juu ya historia ya Allen au mwite Zakaria kwa jina lake halisi. Tunaendelea na simulizi yetu, anaendelea kutusimulia. Ndani ya nchi, mpango huu waliujua watu wawili tu, hata mheshimiwa rais wa wakati ule alikuwa amefichwa na hakuwahi hata kujua japo kwa nukta moja tu, kutokana na kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa watu. Waziri mkuu na mwaziri mkuu wa viwango vya dawa nchini ndio watu pekee ambao waliokuwa na uelewa wa hilo jambo, na ndio ambao walikubaliana kwa siri sana ili waweze kuiokoa nchi kutoka kwenye hiyo hali ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mji wa The Al Jawaf Town, The Ali Zigan Town, The Arabian Town na The Alitaj. Kwenye hiyo operesheni Hesabu zao ilikuwa ni kuwapata watoto wenye weledi mkubwa sana na akili kubwa ili waweze kusaidia kwenye mambo mengi sana, ikiwa na mipango mikubwa sana ya baadaye ya taifa hili. Na ndipo ulikuja mpango wa kuanzisha shule ambayo nayo ilikuwa ni asiri sana. Ilihitajika pesa nyingi sana kuweza kuwalipa watu ambao walikuwa wanatakiwa kuja kufundisha kwenye hiyo shule ambayo ilikuwa inahitajika kuanzishwa. Ila huu mpango ulikuja ukafutwa baada ya kuona gharama zitakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo kilicho kimeshauriwa ni kwamba watu hao wangeenda kusoma kwenye vyuo vikubwa kwa baadaye baada ya kukomaa sana, huku wakiwa wanaendelea kutengenezwa kwa mazoezi makali mno ili kuweza kupunguza gharama. Na hawakuwa wengi, walichukuliwa watoto 6 tu pekee, na hao watoto wote hakuna ambaye alipatikana kwa njia halali, wote waliibwa. Stop! Kivipi watu wa serikali waibe watoto wa raia wao kirahisi sana namna hiyo bila hata ruhusa ya wazazi wao? Mheshimiwa Rais aliamua kumkatisha mzee huyu ili aweze kumweka sawa kwanza. Mambo ambayo yalikuwa yanaongelewa hapa yalikuwa ni mazito mno, na tangu ameingia madarakani ilikuwa imepita miaka zaidi ya 12 na hakuwahi kabisa kuwa na taarifa za ndani kiasi hicho, mpaka alibaki mdomo wazi tu akiwa anashangaa yani. Kati ya hao watoto 6 ambao walipatikana kwa njia ya kuweza kupima uwezo wa kiakili na damu za watoto hao wanaozaliwa kwenye hospitali zote, walipatikana watoto 50. Na ndipo walipoanza kupima uwezo wa akili kuanzia miaka 15 ijayo mpaka walipopatikana hao 6. Lakini shida kubwa ilikuja pale ambapo kila familia ambayo walikuwa wakiomba watoto wao, hakuna familia ambayo ilikuwa ipo tayari kuweza kuruhusu hilo jambo litendeke. Na ilikuwa ni lazima ifanyike hivyo. Kwa hiyo uliendelewa mpango wa kuweza kuwaiba watoto hao kwa siri bila mtu yoyote ule kuweza kujua. Na walikuwa wakiibwa kila baada ya masaa 10 anachukuliwa mtoto mmoja, kitu ambacho kilifanya ndani ya siku 2 tu na masaa kadhaa wakawa wamepatikana watoto wote 6 na kwenda kufichwa huko ambako walitakiwa kuweza kuanza maisha mapya kabisa. Na ndipo hapo ambapo familia nyingi sana zilianza kuripoti na kulalamika watoto wao kutokupatikana, ila hakuna walichokuwa wameweza kukipata, kwani ilikuwa ni siri nzito sana ya watu wachache mno. Alielezea kwa sasa alionekanika kumpa nafasi rais huyo kuweza kuuliza maswali ambayo ilionekanika kumtatiza sana kwenye kichwa chake, akiwa hana sehemu nyingine ya kuweza kuipatia majibu zaidi ya kwa mzee huyo kichaa kama alivyokuwa anajulikana. Kwa cha ajabu hakuwa na ukichaa wote ule kwenye maisha yake. Kwa taarifa yako, inaonekana wazi kabisa walikuwa wanachukuliwa kwenye familia ambazo zilikuwa zina uwezo mkubwa sana. Sasa inawezekana vipi wakaweza kufanikiwa kuwaficha bila watu hao wenye ukwasi wa kutosha kujua alipo? Aliuliza swali jingine tena kwa mwanaume huyo. Umeongoza nchi kwa muda gani ukiwa kama rais? Ni zaidi ya miaka 12 sasa. Unajua uwepo wa idara ya usalama wa nchi yako wewe? Ndio. Unajua majasusi na makomando wangapi ambao wapo ndani ya hizo idara za usalama wa nchi yako mwenyewe? Kwa sasa hivi nawajua hapo 100 kwa ujumla wao. Unahisi ni kweli kwa 100 basi? Yes, kwa sababu rais lazima nipewe risiti ya majina yao siku tu nikiwa naingia Ikulu. Wakati napewa madaraka, hiyo ni sehemu nyeti sana kwenye usalama wa rais. Hivyo sio ombi, ni lazima mimi niweze kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Na nimekuambia kwamba rais ni lazima aweze kujua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi yake. Mimi ndiye mtu mkubwa zaidi kwenye nchi. Mimi ndiye mtu mwenye kauli ya mwisho kabisa zaidi kwenye nchi. Mimi ndiye naye naamua nini ambacho kifanyike, nini ambacho kisifanyike. Unadhani kwamba kuna kipi ambacho ninaweza nisikijue mimi kwenye nchi yangu mwenyewe? Hilo neno usije kabisa ukarudia tena kwenye midomo ya watu ambao wapo kwenye nchi hii wanakuona ukiwa unakuwa. Hakuna kitu kikubwa ambacho hapo unakijua ndani ya nchi zaidi tu ya kufanya starehe na mawara wako tu huko. Nikikuuliza hii nchi ina wanajeshi wangapi, hujui. Nikikuuliza tu kwenye ikulu yako mwenyewe ambako ndiko unaishi, hujui kuna idadi ya watumishi wangapi na kwa nini wawekwe kwa hiyo idadi, hujui. Kwa hiyo kuna muda huo mdomo wako huo utakuja kukufanya ufe ukiwa wewe lolote lile. Hey, unamaanisha kwamba kuna hadi mambo ya usalama ambayo mimi siyajui? Rais akanyanyuka akatoa kitambaa mfukoni akajifuta jasho ambalo lilikuwa limeanza kumtawala kwenye uso wake kwa presha mno. Leo alikuwa anashangazwa sana na maneno ya mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Aliambiwa hakuna mambo ya muhimu sana ambayo yeye anayajua kuhusu nchi hii ambayo yeye alikuwa akijisifia sana kwamba anaijua. Hii nchi mpaka sasa hivi ina majasusi 200 wenye mafunzo ya hali ya juu sana pamoja na makomando 79 wenye mafunzo ya juu mno. Kati yao 20 wanakulinda wewe kila unapokuwa kuhakikisha kwamba upo salama muda wote. Na shut up. Umeanza kuniona mimi ni mtoto mdogo, sio? Yaani nalindwa na walinzi wangu wale pale ambao wanajulikana. Leo unaniambia kwamba nalindwa na makomando 20. Usiniambie unaanza kuzeeka mapema hivyo, nitaku. Alifoka sana rais, ila alikatishwa. Leo ndio siku pekee ambayo umeipata nafasi ya kuweza kukaa na mimi. Huenda baada ya leo hatutakuja kuonana tena. Unapaswa uwe mpole kunisikiliza kwa umakini, vinginevyo hakuna sehemu yote ambayo utakuja kuyajua haya mambo tofauti na kwangu mimi. Kitu ambacho kinaweza kukufanya ukae siku chache sana kwenye hicho kiti chako ambacho bila shaka ndicho kinakupa kiburi wewe. Ilimlazimu kuwa mpole baada ya kutishiwa, japo alikuwa ana hasira kali sana. Usingelikuwa unalindwa na hao watu, ungesha kufa muda mrefu sana, kwa sababu umedhulumu nafsi za watu wengi sana ambao hawana hatia. Kuna watu familia zao zinakuinda nafsi yako kuliko hata watu wanavyoitafuta pepo. Kuhusu watoto kwamba iliwezekana vipi kuweza kuwaficha, nimekuuliza hapa namna jinsi unavyo ujua ulinzi wa nchi yako na hujui chochote kile. Mtu ambaye una mamlaka ya kila kitu kwenye hii nchi. Je, kama wewe kuna mambo mengi tena mengi tu ya muhimu sana kwenye nchi huwezi kabisa kuyajua. Kuna raia gani ambaye anaweza kujua baadhi ya siri nzito kama hizo ambazo hata viongozi wakubwa pamoja na rais mwenyewe wa wakati ule hawakuwahi kabisa kuzijua? Ukisikia kitu kinaitwa siri kwenye sehemu za usalama wa nchi, basi waga zinakuwa ni kwa watu wachache sana ambao kwa namna moja ama nyingine waga wanafundishwa kwa miaka mingi sana namna ya kuwa na vifua vipana. Ndio sababu unaweza ukawakamata hata ukawatesa mpaka afe, au atajua yeye mwenyewe, lakini katu hata siku moja hawezi kabisa kuja kuambia hizo siri, zitabaki kuwa zake tu na mtu aliyempa mpaka Mungu atakapomchukua. Hawa watoto hakuna aliyeweza kujua kwa sababu walisambazwa kwenye nchi tofauti tofauti kama Marekani, Russia, yani Urusi, China, Thailand, Cuba pamoja na Malaysia. Walikuwa wakisoma kwa siri sana huku wakiendelea na mafunzo makali sana, kwani kila nchi waliokuwepo watoto wao zilifunguliwa kempu za muda ambako ndiko walikuwa wakihifadhiwa kwa muda wote mpaka pale ambapo wangerudi kwa mara nyingine tena kwenye ardhi ya nyumbani. Baada ya miaka miwili watoto watano walikufa kutokana na mazoezi makali ambayo yalikuwa haendani kabisa na umri wao. Hivyo akabaki mtoto mmoja tu pekee ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko ndani ya nchi ya Malaysia. Huyu ndiye aliyebaki kuwa tegemeo la pekee kwenye ile operation ya kuja kuikomboa nchi kwa baadaye, baada ya wenzake wote kupotea kwenye uso wa dunia. Mtoto huyo ndiye ambaye alikuwa anaitwa Zakaria Mansol, ila kwa kule walimjua kama Airiz Salman. Ila huo ndio ulikuwa mwanzo mbaya zaidi kwenye historia hii simulizi, kwani Bwana Mansol alikuja kugundua mpango ambao ulikuwa umetekelezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na muidhini mkuu wa dawa za wanadamu. Aliusoma mpango kuanzia nukta ya kwanza mpaka pale alipokuwa amehitimisha. Alikuwa na hasira kama mzazi, kwani aliishi kwa kuteseka na kujua mwanae alishakufa, lakini alikuwa hai kabisa, na moja kwa moja alijua serikali ndo ilikuwa imehusika na kupotea kwa mtoto wake wa pekee. Baada ya kuuelewa ule mpango mzima, alizitafuta familia zote ambazo zilikuwa zimepotelewa na watoto wao ili waungane na kuwa kitu kimoja kwenye kupambana na hali ambayo ilikuwa imewakumba, na ni wazi kabisa kwamba hakupendezwa nayo kwa asilimia zote. Lile lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linaenda kuhatarisha usalama wa nchi na serikali nzima kwa ujumla, kama lingeenda kwenye vyombo vya habari na watu wakajua uhalisia wa mambo jinsi yalivyotokea. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kusaidia hali hiyo, iliamliwa yachukuliwe maamuzi mazito sana ya kuweza kuziua familia zote sita, kwa sababu hawakuwa na jibu la kuwapa. Ukiangalia kwamba watoto watano walikuwa tayari wameshakufa, nini kingefanyika? Kwa mfano, kila mtu ambaye alikuwa akihusika kwenye zile familia zote sita alichinjwa, hakuachwa hata ndugu wa mbali kama ushahidi, na hakuna mtu kwa wakati ule ambaye alielewa kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea kwa zile familia. Miili yao ilikuwa inazikwa kwa kutupwa kwenye asidi. Hakuna ushahidi wowote ambao ulibakishwa kwa ajili ya watu ambao wangeamua kuweza kuifuatilia kesi hiyo. Ila hicho ndicho kilichokuja kupelekea kifo kibaya sana cha waziri mkuu yule na muidhini yule wa madawa kwa miaka ya baadaye, baada ya taarifa kufika kwa mtu mmoja tu pekee ambaye alifanikiwa kuweza kupona kwenye hizo familia sita, wengine wote wakiwa ni marehemu, na ndiye huyo ambaye walimfuga wenyewe, ila baadaye walikuja kujutia wao wenyewe kwa ambacho alikuja kukifanya. Maelezo ya mzee huyu yalikuwa yakimsisimua sana rais. Alikuwa kila muda anajifuta jasho kuonyesha hali kubwa ya wasiwasi sana. Alionekana kutoyajua mambo mengi sana kwenye nchi yake. Nani ambaye aliufanya huo ukatili sana kwa kiongozi mkubwa sana ambaye analindwa sana kama waziri mkuu? Akauliza swali lake akinyanyuka kidogo na kuchuchumaa. Alikaa kwa muda mrefu sana, ila hakuwa na namna. Maelezo ambayo alikuwa anahitaji ni kama vile alikuwa amemegewa robo tu ya yale ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuyapata kwa siku hiyo.
Ndio huyo ambaye wewe umemleta leo hii kwenye hili gereza la siri ambalo halijulikani. What? You mean Zakaria? Yes. How? Akamaanisha kivipi? Aliuliza kwa mshangao mkubwa sana ambao ulimfanya mzee huyo ambaye hakuonesha dalili ya kuchoka kukaa hapo. Ni wazi alipazoea sana. Alimtazama kwa umakini rais huyo usoni ambaye alikuwa kama vile anataka kuchanganyikiwa. Aliwasha sigara ambayo alikuwa ameizima kwa muda, akavuta mafunda mawili na kuzamisha moshi kwenye mdomo wake, kisha akautolea kwenye koo lake na kutolea puani. Alifanya hivyo mara tatu na kuizima sigara hiyo, akakaa kwa kuikutanisha miguu yake na kumgeukia mheshimiwa rais. Sasa alihitaji kuingia kwenye ulimwengu rasmi wa kumfanya rais huyo kujua ukweli juu ya kitu ambacho kilimfanya bwana mdogo huyo aliyekuwa anapewa stori yake kuwa ni kiumbe wa kutisha mno. Akiwa ndani ya Kuala Lumpur Malaysia, alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili za kutisha kiasi, kupita kiasi. Hivyo hakusoma kama wenzake ambao huwaga wanasoma kwa muda mrefu sana. Alirushwa tu sana madarasa, na ndio sababu huwaga inashangaza mtoto mdogo kama yule tayari ni Doctor of Philosophy, yani PhD. Kwa wataalamu wa mambo ya akili za mwanadamu ni mtu mwenye akili za hali ya juu, yani genius, na ndio sababu alifanikisha mambo yake kwa muda mrefu sana. Masomo yake yalimalizika salama kwenye nchi ya Malaysia, na ndipo ikaamuliwa akamalize ndani ya nchi ya China katika chuo kikuu cha Beijing University of Technology, ambako alisoma kwa miaka 4 tu pekee na kupewa hiyo heshima ya kuwa dokta mdogo zaidi duniani, akiwa amesomea usanifu wa majengo pamoja na uandishi na uchoraji wa kitu ambacho hakusema kupenda kwake, ila ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa umeandaliwa kwa miaka mingi sana yeye kuweza kusomea hicho kitu. Kwa hiyo miaka ambayo alikuwa akisoma huko hakuwahi kabisa kumjua mwanamke kabisa kwenye maisha yake yote. Hivyo akiwa China alichukuliwa mwanamke mmoja mrembo sana kutoka katika nchi ya Libya ambaye aliandaliwa ikiwa ni ushauri wa mwalimu wake ambaye alikuwa anamfundisha saikolojia huko kwa China. Unaweza ukajiuliza kwa nini aliandaliwa mwanamke kwa ajili yake wakati alikuwa yupo kazini. Sasa hapa ndipo unapoenda kuijua sababu ya msingi kwamba ni kwa nini Umoja wa Nchi za Magharibi mwa Afrika zinamsaka mtu huyo usiku na mchana na kwa gharama yoyote ile. Nisikilize kwa makini sana na unielewe hapa. Wakati anatolewa Malaysia kwenda China, alikuwa tayari amefikia umri wa kuanza kujielewa kabisa, kwani alikuwa amekomazwa mno kiakili, japo alikuwa bado ni kijana mdogo kutokana na kusoma shule kwa muda mfupi kulingana na uwezo wake wa kiakili ambao alikuwa nao. Baada ya kufika China, waliajiriwa watu 6 kwa ajili ya kuweza kumfunza aina tofauti za mapigano ambayo yalikuwa yanapatikana kwa nchi hiyo. Hivyo alikuwa hawezi kabisa kupata muda wa kuweza kusema kwamba atakuwa huru kwenda popote pale kufanya starehe yoyote ile. Yalichokuwa nakijua ilikuwa ni mazoezi ya kutisha sana pamoja na masomo, vitu viwili tu. Hakuwa na nafasi na vitu vingine kwenye kichwa chake. Na ndipo mwalimu wake wa saikolojia alipoweza kushauri kwamba mtu huyo alikuwa anahitaji kuwa karibu na mtu ambaye kama akimpenda inaweza kuwa nafuu, kwani ameanza kuathirika kisaikolojia kutokana na kukosa kitu kinaitwa upendo kwenye moyo wake. Kichwa na akili yake kwa ujumla, na hilo linaweza kuja kuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadaye. Anaweza asiwe na moyo wa kibinadamu kabisa. Mwili wa mwanadamu uliumbwa kwa makusudi kabisa, sehemu kubwa zaidi ya 80% zipo kwa sababu ya upendo. Na ndio maana mtu ambaye anapendwa sana, iwe na mtu wake wa karibu au ndugu zake, ndiye mtu ambaye huwaga anafanya mambo yake kwa weledi sana. Ila mtu anapokuwa anakosa upendo huwaga anakuwa na haiba ya mnyama kabisa, na anaweza kuanza kufanya matukio ya ajabu sana. Hapo sasa ndipo ilipoanza operation mpya ya kumtafuta kigori ambaye hakuwahi kabisa kumjua mwanaume yeyote ule, akiombwa kwenda kumtengeneza mtu huyo saikolojia hiyo. Ila huyo mwanamke hakuambiwa katu nyuma ya pazia kama hilo dubwana lilikuwa limetengenezwa kwa kazi maalum. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumshawishi, ukizingatia alikuwa ni mtu wa dini sana. Ila palipo na pesa bana, unatakiwa uogope mno. Kupitia wazazi wake, hilo jambo lilikamilika mapema tu, na mwanamke huyo akasafirishwa mpaka China kwenda kukaa karibu na hicho kiumbe kwa miaka 4, japo kwa tahadhari sana. Hakutakiwa kujua kabisa kwamba hicho kiumbe ni cha hatari. Hapo ndipo kisasi kilipoanza kutengenezwa sasa. Kivipi? Mzee huyu kabla hajaendelea na maongezi yake ambayo yalionekanika kuanza kukorea sana kwa visa vya kusisimua ambavyo vilikuwa vimejipanga kwenye simulizi ya huyo binadamu, Mheshimiwa Rais aliweza kuingilia maongezi.
Huyo mtoto muda wote huo hakuwahi kuwaza kuhusu familia yake au kuuliza. Maanake kama alichukuliwa akiwa bado mdogo sana, sasa inakuwaje asiwakumbuke watu ambao walikuwa hapo karibu naye? Maana huwaga ni kawaida kwa watoto unapokuwa umeweka mbali na mtu anayempenda, huwaga inaleta matatizo makubwa sana. Saikolojia. Hili neno ndio sababu ya kila kitu. Ombea uumwe ugonjwa wowote duniani, ila sio kukumbwa na tatizo la saikolojia. Unakuwa sio wewe tena, inakuwa ni nafsi nyingine kabisa, japo itaishi kwenye mwili wako. Na ndio sababu kubwa sana hata makomando wakikamatwa kwenye uwanja wa vita wapo radhi kujua wenyewe na sio kuingia mikono ya wapinzani wao, kwa sababu wanajua haya matatizo ya kisaikolojia yanaweza kuwafanya wakataja siri zote za nchi yao. Chukulia mfano wewe ukawekwa kwenye chumba ambacho kimejaa maiti, ukafungiwa huko, alafu kuna mauzauza kibao, yani unahisi baada ya mwaka utatoka kule ukiwa ni wewe hapo na akili yako? Hapana, utatoka ukiwa ni mtu mwingine kabisa, japo mwili utakuwa ni ule ule, ila nafsi haitakuwa ya kwako tena. Sasa hicho ndicho ambacho kilichotumika kuweza kumbadilisha yule mtoto. Mpaka sasa hivi hana kumbukumbu zote kuhusu familia yake na wala hajijui vizuri yeye ni nani kwa aina ya maisha ambayo amelelewa. Alikuwa akimsikiliza mtu mmoja tu ambaye ndiye pekee alikuja baadaye kupona kwenye huu mpango wa hawa wote waliohusika nao. Basi yule mwanamke baada ya kufika China alianza kuweka ukaribu na bwana mdogo huyo ambaye mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hakuwahi kuyazoea hayo maisha. Huku kwa siri sana akiendelea kuwekwa sawa ili kadri siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda alijikuta akiwa anaanza kumzoea yule mwanamke kwa kuwa ndiye ambaye alikuwa anamjali na kumuongelesha kila alipokuwa anamuona. Taratibu alijikuta akiwa anaanza kumpenda na matokeo yake baadaye wakaja kupendana kweli. Sasa ikawa sio maigizo tena kama ilivyokuwa imekubaliwa kwenye kazi. Alikuwa ni mwanamke wake wa kwanza, hata kwa mwanamke yule ndiye alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kumpenda kwenye maisha yake yote. Kwa mara ya kwanza huyo bwana mdogo alianza kuonyesha tabasamu lake kwenye maisha yake mpaka siku anamaliza kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 15 kupita, alikuwa anakanyaga tena kwenye ardhi ya nchi ya Libya akiwa ni kama binadamu mpya kabisa. Warudi watu watatu tu peke yake, huyo mwanamke wake pamoja na mwalimu wake ambaye miaka yote hiyo ndiye ambaye alikuwa ni kama mlezi wake kwa kila kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya. Jioni moja kama mwenye furaha sana sehemu ambayo alikuwa anaishi na huyo mwanamke wake, baada ya kupokea taarifa kwamba mwanamke huyo alikuwa ni mjamzito, nadhani hakuwahi kabisa kujiuliza neno familia kwenye maisha yake, na ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya kuwa na furaha iliyokuwa imepita kiasi namna hiyo. Muda huo aliingia mwalimu wake mlezi huyo ambaye alikuwa anamsikiliza na kumheshimu mno, lakini hakuwa peke yake, alikuwa ameongozana na watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni yule waziri mkuu wa zamani wa nchi ya Libya ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni mshauri mkuu wa rais ambaye alikuwa ni mpya madarakani, lakini mtu wa pili alikuwa ni muidhini wa dawa za binadamu ambaye mpaka sasa hivi bado alikuwa kwenye nafasi yake ile ile. Hakuishi kabisa kwenye nchi hiyo, japo alikuwa anajua vizuri sana kuongea zaidi ya lugha 10. Miongoni mwa hizo lugha kilikuwepo Kiswahili, na hakuwahi kabisa kujua sababu za yeye kuweza kufundishwa hiyo lugha wakati hahusiani kabisa na taifa lake la Libya. Iris, unajua kwamba wewe ni nani na kwa nini upo duniani? Hii huyo mlezi wake ambaye alimuuliza swali hilo kwake alikuwa geni sana, ila hakutegemea kabisa kuulizwa kwa sababu tangu anakuwa yeye amekuwa akiambiwa kila muda kwamba yeye ni alama ya taifa ya Libya. Popote pale anapokuwepo, hivyo hakuwa na shaka kwamba yupo kwa ajili ya kuweza kulinda taifa lake. Hicho ndicho kilichomshangaza zaidi, kwa nini aulize swali hilo ambalo miaka yote amesisitizwa kuwa hivyo. Ndiyo, mimi ni asset bora na kubwa sana zaidi ndani ya nchi hii. Hili ndilo la muhimu zaidi kwangu na nipo tayari muda wote ule kuhakikisha kwamba nalitetea taifa langu na bendera ya nchi yangu kwa ujumla. Alijibu kikamavu akiwa anakunywa juisi taratibu sana. Good. Sasa naomba nikukutanishe na hawa watu wawili ambao ndio watu muhimu zaidi kwenye safari yako ya maisha kuliko hata mimi. Hawa wawili ndio watu pekee ambao waliamua kuweza kutumia pesa zao ambazo wamezitafuta kwenye ujana wao kuhakikisha kwamba wewe unatengenezwa na kukamilika kiasi hiki ili kuja kulinda taifa. Naweza kusema kwamba hawa ndio watu wa muhimu zaidi kwenye maisha yako wewe. Alitimisha maelezo yake akionekanika wazi kabisa aliongea vizuri, na vigogo wao wawili waliitikia kwa vichwa. Ailiz Salman, ambalo ndio lilikuwa jina lake, Alikuwa analitumia kwa sasa kwenye maisha yake na hakuwahi kabisa kujua kama ana jina jingine. Alinama na kutoa heshima kwa watu wao, kwani walionekanika kuwa ni wa muhimu na umuhimu mkubwa sana kwake. Kisha aliketi chini kuwasikiliza. Ni matumaini yetu kwa sasa hivi amekuwa ni mwanaume kamili na msomi sana. Hilo hatuna shaka nalo kabisa. Haya yote yamefanywa kwako na sio kwa mtu mwingine, kwa sababu uwezo wako uliwahi kuonekanika mapema sana kabla ya wengine. Labda kama ulikuwa hujui tu, mlikuwa mko sita, wenzako watano walikufa kwenye mazoezi kwenye nchi mbalimbali ambazo walikuwa wamepelekwa. Hivyo mtu pekee ambaye uliwahi kupona kwenye hili jambo ni wewe. Ailiza akashtuka kusikia hicho kitu. Hakuwahi hata siku moja kujua kwamba walikuwa wapo wengi na kuna wenzake ambao walikuwa wameshakufa tayari, japo alihitaji sana kuto kuonyesha mshtuko huo moja kwa moja mbele ya wakubwa wake hao ambao ndio waliokuwa wamewekeza pesa za kutosha kwa ajili ya kumtengeneza yeye na kuwa dubwana la ajabu sana. Hili jambo limefanywa sio kwa sababu ya kuweza kujifurahisha wala kupoteza muda, hapana. Ila ni jambo la kuweza kuliokoa taifa letu pendwa na kulipatia ulinzi ambao linastahili kwa muda sahihi. Kwenye mikono yako sasa hivi una kazi kubwa mbili za kuweza kuzifanya. Kazi ya kwanza ni miaka mingi sana kusini mwa nchi yetu sasa hivi tunaelekea kuipoteza ardhi ya ile sehemu na kila kilichopo kule kutokana na kundi moja kubwa sana la kigaidi liitwalo ALIH, the Siraj of Jazila, kuweza kuishikilia ile sehemu ambayo ndiko iliko hazina kubwa zaidi ya mafuta yanayoiendesha nchi. Nadhani mipango yenu mwaka ujao wawe tayari wameshaiteka eneo lote lile, kitu ambacho ni cha hatari kupita kiasi na kitaipelekea nchi kwenye umaskini wa kutupwa sana. Litakuwa ni jambo la kutisha zaidi kuikumba nchi. Hivyo umeandaliwa wewe ili kuliokoa taifa hili wakati lilikuwa linapita kwenye hii changamoto kubwa sana na vita kali ya kiuchumi, na hili linahitajika kufanyika haraka sana. Baada ya hapo ndipo utakapokuja kuambiwa mpango wa pili ni upi ambao unahitajika kuweza kufata baada ya huu hapa. Maelezo ambayo yalimwacha mdomo wazi Iris. Hakuwahi kujua kama nchi yake ilikuwa ipo kwenye wakati mgumu sana namna hiyo, na wala hakuwahi kabisa kusikia sehemu yoyote ile ndani ya serikali yoyote duniani ikilalamika kuhusu hilo jambo. Kwa nini jambo serikali haijalifanyia kazi kwa miaka yote hiyo mpaka mruhusu watu kuanza kuitawala ardhi ya serikali kiasi hicho? Serikali imefanya kila namna ya kuweza kutuma wanajeshi na makomando huko, lakini imekuwa ni kazi bure tu, wote waga wanakufa na kurudishwa wakiwa maiti. Ndio sababu ya msingi tukawa tumekuja na huu mpango ili kuweza kuliokoa taifa. Mwazini mkuu wa dawa za binadamu alijibu akiwa ni mkavu kabisa kwenye uso wake. Sasa kwa nini alijawahi kuripotiwa kwenye vyombo vya habari? Akauliza swali jingine tena. Ilifanyika kwa siri nzito sana kwa sababu kulionekanika kuwa na usaliti ndani ya serikali kuanzia viongozi wa ngazi za juu akiwepo Mheshimiwa Rais mwenyewe. Hivyo kama haya mambo yangeweza kuruhusiwa kujulikana kwa watu wengine, watu wengi, basi mauaji yangezidi zaidi, na ndio sababu ukaandaliwa huu mpango wa siri sana ambao ni watu wachache sana walikuwa wakiujua. What you mean, hata Mheshimiwa Rais wa wakati huo hakuwa akijua juu ya jambo hili? Ndio. Why? Hata yeye alikuwa ni mhusika mkuu kwenye hilo kundi. What? Iris hakuweza kuamini hicho kitu, alishtuka sana. Yes, baada ya uchunguzi mzito wa muda mrefu tulikuja kugundua kwamba rais ndiye mtu ambaye alikuwa amewapa kibali watu hao cha kuweza kufanya mambo, ikiwa na yeye pia alikuwa ni mnufaika mkubwa sana kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Hivyo tuliandaa mpango, akauawa, kisha baadaye tukampenyeza rais mwingine madarakani ambaye yupo madarakani mpaka sasa hivi. Subiri kwanza. Huyo rais anayezungumziwa hapo kwamba alipenyezwa ni mimi au kuna mwingine kabla yangu? Malaki Salem aliingia kati ya hayo mazungumzo ili aelewe alikuwa anazungumziwa nani. Hapana, alikuja miaka miwili baadaye, wakati ulikuwa unaandaliwa tu. Alitoa macho sana na kufuta jasho lake. So kipi ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika kwa sasa? Tukarudi kwenye story. Ailis aliuliza swali hilo kwa sababu mbele yake kulikuwa kuna kazi nzito sana na hakukuwa na namna yote ile ya kuweza kuikwepa. Kuanzia kesho nataka kusafiri haraka sana ukamalizane na hilo kundi la magaidi, kisha urudi. Kuna kazi ambayo utapewa nyingine ya kuweza kuifanya. Baada ya hapo utaondoka Libya na kwenda Tanzania kupumzika. Why Tanzania? Akauliza kwa mshtuko mkubwa sana. Maliza kazi kwanza, utaambiwa sababu ya kwa nini unaenda Tanzania. Nihakikisheni tu ulinzi wa mke wangu. Yes, ni jukumu letu kumlinda, ila hataki kabisa kujua kuhusu kitu chochote kile juu ya maisha yako na kwamba wewe ni nani.
Hata kesho anatakiwa kujua tu kwamba wewe unasafiri kibiashara na sio kitu kingine chochote kile. Yule ni mke wangu, kuna ubaya gani akijua? Hizi sio kazi za ukano kumhadithia kila mmoja kile ambacho kinafanyika. Ni watu wachache sana ambao tupo mbele yako hapa pekee ndio ambao tunajua uwepo wako wewe na umuhimu wako kwenye nchi, hivyo hakuna mtu mwingine anapaswa kuijua, vinginevyo utaruhusu afe. Kwa kila ambaye anatambua uwepo wako lazima afe. Itakuwa ni tatizo kubwa sana, hata kama ni mkeo wa ndoa haupaswi kabisa kumwamini sana kiasi hicho. Si kama nchi tunajua vizuri sana ya mambo, na ndio maana tuna mapandikizi kibao kwenye makundi ya gaidi. Wengine ni wanawake wazuri sana na wameolewa huko, japo magaidi wanawaita wake zao, ila ni majasusi wetu. Hivyo kuwa makini sana. Maelekezo atakupa kiongozi wako. Walimaliza kuongea hao wanaume kisha wakaondoka bila hata kuaga. Kilichokuwa kimewaleta hapo walikuwa wamekamilisha. Kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni utekelezaji wa kazi tu. Siku ya pili yake mwanaume alikuwa yupo kwenye gari moja yenye spidi kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa gari ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya watu maalum. Alikuwa anaenda na muda, ndicho kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana kwake kwa wakati huo. Usiku wa siku alitakiwa kuamkia katika sehemu ambayo alikuwa anaenda, japo hakujua ukubwa wa kazi ambayo alikuwa anaiendea huko. Ila alikuwa ana imani kwake usiku mmoja ulikuwa ni mkubwa sana na ungemtosha kabisa kuweza kumaliza kile ambacho kilimpeleka huko. Masaa 15 ya kuwa njiani aliweza kumpeleka kwenye poli moja ambalo lilikuwa linasadikika kumilikiwa na hao magaidi ambao ndio walikuwa wamelishika eneo zima la kusini mwa nchi ya Libya. Kulitulia sana, hakuwa na dalili yoyote ile ya uwepo wa mtu hata mmoja, wala uwepo wa kiumbe chote kile chenye kupumua mithili ya mwanadamu. Umbali wa kilomita 2 mpaka kuanza kuingia ndani kabisa kwenye pori hilo ndio sehemu ambayo alikuwa amepaki gari yake. Baada ya kushuka alitembea hatua 5 mbele na kugusa moja kati ya jani la mti ambao ulikuwa upo kando ya hicho kinjia ambacho hakikuwa rasmi. Mwili wake ulisisimka mno. Aligeuka huku na huko, lakini hakuona mtu, ila tayari alikuwa ameshapata jibu kwamba hilo eneo kulikuwa kuna watu wa kutosha maili kadhaa kutoka hapo alipokuwa. Alichuma jani hilo na kulitafuna kisha akalitema baada ya kujiridhisha kwamba huo haukuwa msitu wa asili bali ni miti ambayo ilikuwa imepandwa na mwanadamu, lakini kutokana na kazi ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya huo msitu ilifanya kutengenezwa kana kwamba mtu angehisi kwamba ni msitu wa asili. Pembeni ya bega lake la kulia kulikuwa kuna upanga mmoja na visu viwili, lakini chini ya kitovu chake alionekana kuvaa nguo ya kuvutika ambayo kama ungeweza kuifunua ndani ungegundua kwamba mwili ulikuwa na silaha zaidi ya 12 zilizokuwa zimefichwa kiunoni, kuanzia bastola zenye uwezo mkubwa na vifaa vingine vingi sana vya kutumika kwenye eneo la mapambano. Kirahisi namna hiyo aliweza vipi kugundua kwamba maili kadhaa ilo eneo kulikuwa kuna watu wengi kama ulivyokuwa umesema? Kuna sehemu Marek Salem alikuwa anaachwa, hakusita kuuliza ili aelewe kwa usahihi kabisa. Swali lake likamfanya mzee huyo ambaye alikuwa hana hata tone la kuigiza la wasiwasi amtazame tena na kutikisa kichwa chake kana kwamba alikuwa anasikitika. Baada ya kuona rais vitu vingi mno, alikuwa yupo nyuma hususani kwa akili, na haikutakiwa kabisa mtu mzembe kama huyo kuweza kuliongoza taifa. Hiyo ilikuwa ni dalili mbaya sana. Hisia. Hii ndio silaha kubwa sana ya watu wa kazi, hususan makomando ambao huwaga wanaandaliwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa tafsiri ya kisayansi, huwaga kuna milango mitano ya fahamu na imethibitishwa kwa weledi sana, ila tofauti sana kwa viumbe wao. Kwa milango ya fahamu sio mitano, bali huwaga ni sita. Hapo ndipo unapoongezeka huo wa hisia, na ndio huwaga ni mlango wao wa fahamu wa muhimu zaidi ambao huwaga wanautumia kuweza kufanya maamuzi. Huwaga wanaziamini sana hisia zao kuliko mtu yoyote yule, haijalishi ni nani, ila hisia zake zikimtuma kwamba jibu ni Z, hata aje mamake mzazi amwambie kwamba jibu ni Q, hawezi kabisa kumuelewa. Na hayo ndo maisha yao ya kila siku. Sasa utajiuliza hizo hisia zinawasaidiaje kuweza kuyajua matukio ya hatari namna hii? Usichanganye na tezi adrenaline ambayo huwaga inamsaidia kila binadamu pale anapokuwa yupo kwenye sehemu ya hatari. Hawatu hisia huwaga zinatengenezwa kwa utulivu wa hali ya juu sana. Huwaga wanaandaliwa, anakuwa na uwezo wa kuweza kuhisi hatari hata kabla haijamkaribia. Mwili wake unakuwa ni kama kifaa cha umeme, huweza kutulia kama kuna vitu vibaya vipo karibu yake, lazima kuna ishara atazipata kupitia mwili wake. Kama mwili kumsisimka sana, vinyweleo vya mwili wake kusimama, sikio kucheza na hata pua pia kutikisika. Zipo nyingi sana na huwaga zinatofautiana kulingana na muhusika mwenyewe na aina ya mafunzo ambayo yeye anayo. Sio kila mtu anaweza kupatwa na hii hali, ila kuna watu wachache ambao huwaga wanachaguliwa na ndio huwaga wanapewa mafunzo ya namna hii, ambapo kwa baadaye huwaga wanakuwa watu hatari sana, na ndio sababu sio kila mtu anatakiwa kuweza kuyapata mafunzo. Huwaga wanakuwa na uwezo wa kusikia hata hatua za unyayo kwa umbali mrefu sana, au hata kama mtu anahema kidogo mno, wanaweza kumsikia pale wanapokuwa hapo kwenye hali ya utulivu, mapigo ya moyo au mjongeo wowote ule wa binadamu au kitu kitoacho sauti, hata kama angekuwa wapi, kama yupo kwenye eneo ambalo litakuwa halina viumbe wengi wa kuweza kuichanganya akili yake, basi ni lazima akusikie tu. Na sasa umeelewa kwa nini aliweza kutambua uwepo wa watu wengi sana maili kadhaa kutoka hapo hiyo sehemu aliyokuwepo. Aliweka kituo na kumwangalia rais huyo kwa usahihi, ambaye aliishia kuitikia tu kwa kutikisa kichwa kwamba aliamini kulikuwa kuna watu alafu kulikuwa kuna viumbe wa kutisha. Kimojawapo ndicho hicho ambacho alikumbana nacho kwenye hii historia. Alitamani sana kuweza kupata mtiririko mzuri wa kuweza kuelewa chimbuko la huyu mtu na kama aliweza kuwaua viongozi wake na kuutenda unyama ambao mpaka leo imebaki ni kumbukumbu ya kutisha zaidi ndani ya taifa hilo. The Horror Wildy Path ni kibango kidogo sana ambacho kilikuwa kipo juu ya mti alikiona, mara ambapo kilihifadhiwa. Sio kila mtu mwenye haya macho ya kubahatisha angefanikiwa kukiona kwa weledi. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba alikuwa yuko mahali sahihi kabisa na wala hakukosea. Alifuata njia ambayo ilikuwa imeelekezwa na hicho kibango. Alikuwa akitembea kwa tahadhari sana kwa sababu ilionekanika kuwa ni sehemu ya watu wa kutisha, japokuwa hakuna mtu ambaye aliwahi kuthibitisha kwamba hilo eneo walikuwa wanaishi watu kweli, na ndio sababu ambayo ilifanya ikawa ni ngumu sana kuweza kushindana na hao watu. Hata makazi yao rasmi yalikuwa hayajulikani kabisa kwamba ni wapi wapo. Kwa takribani nusu saa ilipita akiwa anatembea baada ya kufika sehemu ambayo ilikuwa na mti mkubwa sana. Mapigo ya moyo yakaongezeka, akajibanza kwenye mti kwa haraka. Ni kweli alipishana na mshale mkali sana ambao ulipita pembeni ya jicho lake na kwenda kukita kwenye mti ambao ulikuwa uko mbele yake. Hakutaka kukurupuka, ndio sababu alitulia kwanza ili ajihakikishie kama wapo wangapi, na alitoa kisu chake kilichokuwa kinang'aa sana akakiweka pembeni majira hayo ya jioni ili kiweze kuaksi watu ambao walikuwa wapo upande ambao alikuwa ameelekezea, ila haikuchukua hata sekunde moja, kilitawanyishwa kwa risasi. Mwanaume akaamua kujitokeza hadharani. Nani wewe na unatafuta nini kwenye haya maeneo? Ni sauti ambayo iliyoanza kuchanganyika kama vile ni sauti ya mnyama, huenda ni kwa sababu mtu huyo maisha yake yalikuwa ni ya porini sana. Alitokea kwenye mti mrefu sana, akatua chini akiwa ana bastola 4 kwenye kiuno chake, aliluka mpaka chini kabisa. Wakati Airizi akiwa anamwangalia mtu huyo, alitokeza mwanaume wa pili kutoka pembeni ambaye alikuwa ameshika upinde kwenye mkono wake, na bila shaka ndiye yule ambaye alikuwa amerusha mshale ambao ulimkosa. Alitaka kuunyanyua mdomo wake, mbele yake aliibuka mtoto wa kike kutokea ardhini ambako alionekanika wazi kulikuwa kuna shimo ambalo alikuwa amejifichia humo ndani. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba alikuwa ni wachache tu hawa watatu. Mna muda gani tangu mwanze kuishi haya maisha na mnaishi huku ili iweje wakati kuna maeneo mengi sana ya watu kama nyie kuweza kuishi huko mjini? Iris, au unaweza kumuita Zakaria, huku Tanzania ukimuita Aren, aliuliza akiwa anasogea sehemu ambayo alikuwa amesimama mtoto wa kike aliyekuwa ameibuka kutoka chini ya ardhi, usoni akiwa ni mweusi kama vile alikuwa amepaka masizi, ila kwa nyuma alionekanika kubeba kifurushi ambacho kingewatatiza wanaume wengi sana kama angelikuwa yuko maeneo ya mjini ambako hicho kitu huwaga ni ugonjwa wa watu wengi sana. Umeingia bila taarifa kwenye himaya za watu. Hilo ni jambo la hatari sana. Kwa mara ya kwanza kabisa nilijua huenda ni mwenzetu, ila nimeshtuka baada ya kukuona upo tofauti sana. Sasa huenda utaokoa maisha yako tu kwa kutupa sababu ya msingi kwamba umefuata nini huku eneo ambalo wanadamu wa kawaida haruhusi kabisa kuweza kuingia. Aliuliza yule mmoja ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ndiye aliyekuwa ametokeza akiwa na bastola mkononi. Okay, mimi nahitaji kukutana na kiongozi wa hili kundi lenu la kigaidi la Lih the Sarija of Jazila. Aliongea bila wasiwasi wowote ule, japo maneno yake yaliwafanya wale watu wote watatu waangaliane na kukunyizana kana kwamba walikuwa wanazungumza kwa macho yao wenyewe. Risasi tatu zilitoka kwenye bastola ya yule mwanaume huku akiwa anakuja kwa kasi sehemu aliyokuwepo Iris. Hata yule mwenye upinde naye aliachia mishale mitatu kwa nguvu kwa wakati mmoja akiwa anakuja kwa kasi ya ajabu, lakini hata yule mwanamke naye na bisu kubwa mkononi mwake alihesabu 1 2, alijirusha kwa nguvu kuelekea mahali ambapo alikuwa amesimama Iris kwenye kiza cha wastani ambacho kilikuwa kimeanza kutanda kwenye hayo maeneo. Kitendo cha kufumba na kufumbua macho yao, mbele yao hakukuwa na mtu yoyote yule zaidi ya mshale mmoja ambao ulienda kukita kwenye mti. Hata mwanamke huyo ambaye alikuwa na bisu kubwa kwenye mkono wake akiwa anaenda kumshambulia Iris kwa spidi kali sana, aliishia kuchoma ardhi tu, hakuambulia chochote kile. Hiyo hali iliwashtua wote watatu, walibaki wakiwa wanaangalia bila kupata majibu sahihi kwamba mbele yao alikuwepo mtu alafu ghafla sana akapotea. Wakajaribu kuweza kuhusianisha jambo hilo na nguvu za giza, lakini walikuwa ni watu hatari mno. Nguvu za giza huwaga hazifanyi kazi mbele yao. Mwanamke huyo alifumba macho yake na kutuliza sana akili yake na kuziachia hisia zifanye kazi yake. Akaanza kuzivuta hisia kwa lazima, kana kwamba anarudisha matukio yote ambayo alikuwa ametokea kwa muda mchache hapo nyuma. Mbele yake alikuwa anaona picha ya namna mtu yule alivyokuwa amesimama, mishale mitatu ilivyokuwa inakuja kwa nguvu pamoja na risasi tatu, ukijumlisha na hao watu watatu waliokuwa wanakuja kwa nguvu kweli kweli. Hisia zikampelekea kuona namna mwanaume huyo alivyokuwa amejigusa kwenye eneo lake la bega la kulia. Vilichomolewa visu viwili na panga moja kwa spidi ambayo macho ya kiumbe cha kawaida yasingeweza kuhisi uwepo wa utofauti wowote. Hilo likampa onyo kuhusu spidi ya huyo mwanaume, namna alivyokuwa ana kasi kubwa anapokuwa anahitaji kujitetea mwenyewe. Visu viwili vilitupwa kwenye risasi mbili na kuzikinga kwa ujumla, lakini swali moja alijiuliza, kwa nini havikupiga kelele? Aliweka kiporo kwanza. Ule upanga mmoja ulimalizana na risasi ya tatu kwa upande wa mishale. Aliona mwanaume huyo wakati akiwa anaachia visu hivyo na upanga wake, alikuwa tayari amejiburuza chini na kuteleza. Ongezani kwamba hiyo sehemu mvua ilikuwa imenyesha. La hasha, ni uwezo tu wa huyo mwanadamu ulifanya kila kitu kionekane cha kawaida tu mbele yake. Baada ya kujiburuzisha hivyo, aliluka sarakasi kwa spidi na kuidaka mishale miwili, kisha mmoja aliukwepa ukaenda kukita kwenye mti. Hisia zake ziliishia hapo. Sasa alihitaji kuhakikisha kama je, ni kweli huo mshale upo kwenye ule mti ambao alikuwa ameuona. Alisogea hatua 10 mbele mpaka kwenye mti ambapo mshale wa kwanza uliokuwa umemkosa Iris wakati akiwa anaingia hapo ulikita. Raundi hii alikuta mishale iko miwili na sio mmoja tena. Basi moja kwa moja aligundua kwamba alichokuwa anakiona kwenye hisia zake ni cha kweli kabisa, hakuna hata kimoja ambacho alikuwa amekikosea. Mpaka hapo alielewa kwamba huyo mtu yupo karibu sana na hilo eneo na huenda ni hatari mno kwao. Aligeuka taratibu sana mwanamke huyo akiwa makini sana. Aliangalia pembeni, aliona mwenzake mmoja akiwa anaangalia juu ya mti. Akajua wazi anamtafuta mtu huyo, lakini alivyokuwa anageuza macho yake kwenda upande wa pili ambako alikuwa yupo mwanaume mwingine, alimuona mwenzake akiwa amesimama anaangalia mbele, lakini nyuma yake alikuwa yupo mtu mwingine. Alijua wazi ndiye huyo huyo. Kwa wepesi alihitaji kumpa ishara mwenzake, ni kama vile alikuwa amechelewa. Aliona tu mshale ukiwa unazamishwa kwenye shingo ya mwenzie na kumtoboa vibaya sana. Alikufa akiwa hajui kama nyuma yake kulikuwa kuna mtu alikuwa amesimama. Unawezaje kuyafanya mambo kwa wepesi sana namna hii? Yule mwanamke aliuliza akiwa anamwangalia Iris vizuri sana, kana kwamba walikuwa wanasomeana namna ya kuweza kuvamiana. Hiyo ndio sauti ambayo ilimshtua yule mwenzake ambaye alikuwa anaangalia juu ya mti. Ilimfanya ashtuke sana baada ya kuona mwenzie yupo chini akiwa kimya kabisa, na karibu yake alisimama huyo mwanaume ambaye ndiye waliokuwa wanamtafuta mpaka muda huo. Useme kwa wepesi kana kwamba unaweza na wewe kuweza kuyafanya mambo. Wanadamu wachache tu kati ya mamia ambao wanaweza kuweza kuyafanya kwenye dunia hii hapa. Impulsive chop chop. Hii ni aina mpya ya mapigano ambayo imetambulishwa duniani kwa mara ya kwanza kabisa miaka miwili iliyopita na Mchina mmoja hivi anaitwa Tiang Zhu.
Huyo ni mmoja kati ya walimu wangu walionifundisha nikiwa niko huko China. Ni mtu ambaye waga cheki kabisa, kiufupi ni mkatili mno na ndiye mgunduzi wa hiyo staili mpya, na mimi ndiye mtu wa kwanza kabisa kuweza kuijua baadaye. Kiufupi ni kwamba mimi ndiye mwanafunzi wake wa kwanza kumfundisha aina hiyo ya mapigano. Ni kitendo ambacho mtu anafanya maamuzi ya haraka kuliko hata akili yake inavyokuwa inafanya kazi. Unafundishwa kuwa mwepesi kuliko hata karatasi, na mazoezi yake yanaweza kufanya moyo wako ukajaa maji na kupelekea kifo. Akili na nguvu vyote vinaenda kwa pamoja, kiasi kwamba akili inafanya kazi tofauti na wanadamu wa kawaida, na hapa wanahitajika watu wenye uwezo mkubwa sana kiakili. Ndio sababu sio kila mtu anaweza kufundishwa haya mambo, lakini pia mazoezi ya nguvu ambayo kwa wewe hapo ninavyokuona ulivyo mzito, sidhani kabisa kama eti unaweza kumaliza hata masaa mawili. Kama hautakuwa umekufa basi utalala zaidi ya miaka 5 kitandani. Sasa mimi hivyo vyote vipo kwenye mwili wangu mimi, hivyo kwa watu wenye akili, nguvu na macho ya kawaida kama nyie, naweza kuwaua wote hapa na asijue hata mmoja kwamba nimewaua. Yaani mnakuja kushtuka mnapokuwa mpo kwenye hatua zenu za mwisho kabisa, mkiwa mnapambania pumzi yenu ya mwisho. Nimefurahisha sana namna jinsi unavyoumiza kichwa baada ya kugundua namna jinsi nilivyokuwa nimekwepa hizo silaha zenu pamoja na nyie wenyewe mpaka mkashindwa kabisa kunipata. Iris aliongea akiwa mtu ambaye kwa tabasamu lake lilikuwa ni adimu sana kwenye maisha yake, lakini alifanya hivyo kama kumjibu tu mwanamke aina ya maswali ambalo alikuwa amemuuliza. Hakuwa na wasiwasi wala pressure wakati huo. Alikuwa anainama chini kuokota visu vyake ambavyo alirudisha sehemu yake na kushika upanga wake baada ya kuzibandua risasi ambazo zilikuwa zimenasa hapo. Mwanamke huyo ilimuuma sana baada ya kuambiwa yeye alikuwa ni mzito sana. Kwake ilikuwa ni dharau kubwa sana, lakini aliamua kumezea tu kwa kuamini hiyo dharau sio muda mrefu sana alikuwa anaenda kuilipa kwa mwanamume huyo na angejutia hiyo kauli yake. Imewezekana vipi risasi haijapiga kwenye visu vyako wakati vikiwa vinazuia hicho kitu? Ni kitu ambacho mwanamke huyo alitamani sana kuweza kukijua tangu mwanzo, baada ya kujiuliza namna risasi zilikuwa imeweza kupotea bila kupiga kelele baada ya kunasa kwenye hivyo visu vyake. Hivi sio visu ambavyo vinapatikana kama ambavyo mnavitumia nyinyi kuweza kukatia nyanya huko na nyama majumbani kwenu huko. Hivi ni visu maalum ambavyo vimetengenezwa kwa sumaku. Kazi yake kubwa waga ni kusaidia kutolea risasi, hususani kwa watu wa kazi kama sisi hapa. Napokuwa nimepigwa risasi mwilini, sina haja ya kwenda kuanza kulazwa hospitali tena. Na kichukua tu kisu hiki na kigandisha kwenye jeraha. Baada ya hapo kinalazimisha kuweza kuivuta risasi kwa nguvu na kuitoa nje, kwa sababu vina sumaku kali sana ambayo huwaga inavuta kitu chochote kile chenye athiri ya chuma kama risasi. Japo kuna maumivu makali mno, lakini kunakuwa hakuna namna. Ila pia ni silaha ambazo hutakiwi kukutana nazo. Kama nikizitoa kwenye mkono wangu basi zinasafiri kwa kasi ya ajabu ambayo kushinda nayo inahitaji mtu ambaye sio mzito kama mlivyo nyie hapa hao watatu. Mwanaume wakati anamalizia tu maelezo yake alihisi upepo mkali unavuma unakuja alipo. Ni yule mwanaume mmoja ambaye alikuwa amebakia mkononi mwake akiwa na upinde wake. Alisikitika. Wakati huo alikuwa ameushika ule mshale mmoja kati ya ile miwili aliyokuwa ameidaka wakati akiwa anapotea mara hapo. Alijivuta miguu yake kuelekea nyuma, ongezani kuna mtu alikuwa anamvuta. Wakati huo alikuwa anaipunguza kasi ya yule mwanaume ambaye alikuwa na kasi ya kutisha akiwa anarusha mateke yake yote mawili. Alivyokaribia tu mahala alipokuwa Iris, alijirusha juu sana. Lilikuwa ni kosa sana. Wakati anatua chini kumshukia mwanaume, mguu wake ulikutana na ule mshale ambao kiuhalisia hakujua umerushwa muda gani. Alishuka bila balance yoyote ile. Hakufika chini, shingo yake ilikuwa imefikia kwenye goti la kulia la Iris. Shingo ilipinda na kumfanya mtu huyo kutoa sauti ya uchungu kwa tabu. Vile visu viwili vilikuwa viko chini ya bega lake, vilichomolewa na kuzamishwa kwenye shingo ya yule mwanaume. Alikufa akiwa hajabatika hata kumgusa mwanaume huyo. Mwanamke yule alijikuta akiwa anayafumba macho yake kwa kushuhudia ule ukatili. Hapo alikuwa amebakia peke yake. Kuna muda nataka niamini kwamba wewe sio binadamu, lakini hakunaga roboti la hivyo. Na imani wewe ni mwanadamu wa kawaida tu kama tulivyo sisi hapa. Nimeshangaa sana na jinsi ulivyo waua kiwepesi sana wanaume wa kazi kama hao.
Mdada wa watu aliongea huku akiwa anautoa mnyororo wake wa chuma kwenye kiuno chake ambao ulikuwa na miiba ya chuma na kukunja kwenye mkono wake wa kushoto, mkono wa kulia akiwa na bisu lake kubwa ambalo alikuwa akiliamini mno. Hawa bado laini mno, yani mifupa yao ni dhaifu sana, zaidi kabisa kama wanaweza kuweza kuhimili hata ngumi mbili tu. Na masaa 8 ya kukaa huku, baada ya hapo inabidi nirudi nyumbani ambako nimemwacha mke wangu akiwa mjamzito. Na nina imani muda wote ule atanifanya niitwe baba. Ni mwanamke ambaye sijawahi kabisa kumkoromea wala kumgusa hata kibao, kwa sababu nampenda sana. Hivyo ninapokuwa na kuona mbele yangu hapa naona kabisa kama namuona mke wangu. Mkono wangu unakuwa ni mzito sana kuweza kunyanyua na kukupiga wewe hapo. Muda ulitakiwa uwe upo huko kumpikia mumeo. Hebu niambie haraka sana njia ya kwenda ninakoenda huko, alafu zeni uondoke hapa nisikuone tena wala tusije tukakutana tena kwenye mazingira kama haya. Sitakuja kukusamehe tena. Mwanaume alieleza vyema maelezo yake akiwa amesema baada ya kufuta damu kwenye kisu, kwenye visu ambavyo alikuwa ametoka kumuulia yule mwanaume wa pili pale chini. Alishtuka baada ya chuma kumkosa kidogo tu kwenye shavu lake. Teke zito likatua kwenye kifua chake na kumrudisha hatua kadhaa nyuma. Aligundua mwanamke huyo alikuwa serious tofauti na yeye alivyokuwa anamdhania. Mara ya kwanza angeleta masiala angejikuta yupo kwenye wakati mgumu sana. Aliweka sawa mkono wake akakanyaga chini kwa nguvu, majani yakapeperuka kwa nguvu sana. Wakati huo huyo mwanamke alikuwa anakuja kwa kasi eneo alilokuwepo Ailis. Ule upepo wa majani ulimzonga usoni, ikamlazimu kuzuia kwa mikono huku akiwa anaipunguza spidi. Alikutanishwa na goti la kidevu. Aliachia kila alichokuwa amekishika kwenye mkono wake na kwenda kujibamiza kwenye mti mkubwa ambao ulikuwa uko pembeni. Alitua chini huku akiwa anashuhudia mguu wake ukivunjwa kama mtu anavunja mua mmoja ili vipatikane vipande viwili, kimoja ampatie rafiki yake. Alibaki ameduaa akihisi kwamba ni ndoto ya kufikirika. Maumivu makali ndio ambayo alikuwa yamemshtua kutoka kwenye hiyo ndoto ya kweli kabisa. Alipiga makelele akiwa anamwangalia mwanaume huyo kwa hasira sana, lakini hakuwa na cha kufanya. Alilani sana hali hiyo ambayo ilikuwa imemtokea mahali hapo kwa huo muda. Mwanaume alikaa pembeni yake akiwa anamwangalia kwa masikitiko mwanamke huyo ambaye alimuonya mapema sana, lakini kujifanya anao uwezo mkubwa wa kuweza kupambana naye ndicho kilichompelekea kwenye hayo majuto. Mimi huwaga sio mtu wa kujieleza sana wala kuongea ongea. Huenda ni kwa sababu ya maisha ya peke yangu ambayo nimelelewa tangu nikiwa nimeanza kujijua kwenye huu ulimwengu, na hicho ndicho kitu ambacho kimenifanya mimi kutokuwa mtu wa majigambo sana wala kujisifia, ila kiuhalisia mimi nikiamua kupigana sitaki kabisa kupigana na binadamu wa kawaida kama wewe. Nina uwezo wa kumua kwa sekunde 35 tu binadamu ambaye kidogo anafanya mazoezi kama nyie, ila kwa wale wa kawaida kabisa sekunde 5 huwaga ni nyingi mno. Inaniuma sana kumfanyia hivi mwanamke, sipendi, ila sina namna. Mwanamke ndiye kiumbe pekee ambaye alinitoa kwenye upweke na kunifanya mimi nikatabasamu kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu. Na huyo mwanaume muda sio mrefu anaenda kunifanya mimi nakuwa baba. Usiyokalia tena kufanya kitu kama hiki. Mwanaume alitamka kwa sauti yake nzito mno akiwa anatoa kikopo kidogo cha maji ya baridi sana kilichokuwa mithili ya barafu. Hata mwanamke huyo baada ya kukigusa alishangaa mwanaume huyo aliwezaje kukaa nacho muda wote huo kwenye mwili wake. Hayakuwa maji kama yalivyokuwa yanaonekana, ilikuwa ni dawa ya kutuliza maumivu. Ule ubaridi wake ulimfanya mwanamke huyo aheme kwa nguvu sana. Baada ya kuyanywa, mguu ulikuwa umevunjika, lakini hakusikia maumivu kwa wakati huo, alijihisi kuwa nafuu sana. Mwanaume alikuwa amekaa pembeni yake, naye alipiga funda moja layo maji ya baridi sana ambayo kiuhalisia ilikuwa ni dawa, kisha akairudisha pale ambapo ilikuwa mara ya kwanza. Unaweza kupigana kwa muda gani? Ni swali ambalo lilimshangaza Iris kutoka mwanamke huyo. Kwa nini unauliza swali kama hilo? Nimefungua hilo lango hapo mbele mkono wa kushoto ambapo ni miti waga inashonana, tunatumia antinode ambazo zimetengenezwa kwa damu yangu mimi pia huaga kuna miale ya umeme. Ile kwa sasa hivi utaweza kuingia hapo, ila baada ya hapo kuna mlango mkuu wa kuanza kuingilia kambini. Mlango huo unalindwa na kiumbe kimoja hivi, ni binadamu, ila mara nyingi waga anapigana na mkono mmoja. Kama akitumia mikono yake miwili inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kumaliza hata sekunde 45. Sasa huyo mtu jicho lake ndio nywila ya kuweza kufungulia kwenye ile miale ya lango pale la kuingilia kambini.
Pembeni ya jiwe kuna alama nyekundu, hapo ndipo ilipo loki ya mlango. Jicho lake likiwekwa hapo ndipo miale hiyo hupotea na mlango unakuwa umefunguka. Kumpata mwanaume lazima upige mluzi mara mbili ndipo huamka, maana uwaga ni mtu wa kulala sana. Alielezea kwa urefu sana mwanamke huyo na kumpa tahadhari mapema Elezi. Kwa nini unaniambia yote haya? Nimeua watu wengi sana. Sio kwa kupenda, ila kwa sababu ya maisha yangu tu, nimelelewa kuua tu. Nilitamani sana kutoroka ili niachane kabisa na hii kazi, ila kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Huko ndani kuna binadamu ambao wameishi maisha yao yote kwa ajili ya mapigano tu. Yaani kuna tisha hata kutazama namna wanavyowaua watu. Huo ndo msaada wangu kwako, kukuelekeza tu namna ya kufika huko, na kama utabahatika kuweza kutoka ukiwa hai, basi utakuwa ni binadamu mwenye bahati kubwa sana. Alimaliza maelezo yake na kujing'ata juu ya ulimi, povu likaanza kumtoka mdomoni. Sekunde mbili tu alipoteza maisha. Iris alielewa kwamba mwanamke huyo alikuwa amejiua mwenyewe. Aliishia kusikitika baada ya kuona saa ambayo mwanamke huyo aliitumia kuweza kufungulia hayo malango ya siri huko porini. Alichukua akamfumba macho kisha akabeba vifaa vyake na kuanza kuelekea ulipo huo mlango. Baada ya kuingia ndani ya yale malango ya siri ambayo yalikuwa yanafunguliwa na watu maalum, ile sehemu ilijifunga tena. Hakushtuka, ni kama alitarajia hicho kitu. Alitembea kwa hatua 30 kukawa kupo kimya. Ukimya uliompa shaka. Hiyo sehemu haikusikika hata sauti ya ndege akipiga kelele. Inamaanisha kwamba hata mjongeo mdogo tu wa kitu ilikuwa ni rahisi sana kuweza kusikika. Alipiga mluzi kama ilivyokuwa ameelekezwa kwa mara ya kwanza, hakutokea kitu chochote kile. Ikabidi kurudia tena kufanya hivyo. Kuna mwanaume alifumbua macho yake kwa spidi na kunyanyuka kwa staili ya kutisha kidogo, ambayo ungezani kulikuwa kuna mtu alikuwa anamsukuma mgongoni. Visu vidogo sita vilikuwa vinakuja kwa spidi kali mno. Utulivu wa lile eneo ndio uliomhakikishia uwepo wa vitu vingine hapo. Alikimbia kuelekea mbele ya mti mdogo ambao ulikuwa mbele yake. Aliupanda kwa kutumia miguu yake. Alijirusha sarakasi ya nyuma, visu vikiwa vimemkosa na kugonga kwenye mti huo. Ila bahati mbaya sana, kisu kimoja kilimparaza kwenye kiganja chake cha mkono na kumpatia maumivu kiasi. Alifanikiwa kutua chini, japo alikutana na bahati ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa analia juu juu kwa mtama mzito ambao alikuwa amepigwa. Alijaribu kuweza kujizungusha, alichelewa. Ngumi tano zilizama kwenye mwili wake akiwa bado hajatua chini. Teke lilizamishwa kwenye mbavu zake, akawa anaelekea kwenye mti mkubwa ambao angejigongesha vibaya sana. Mwanaume aliitumia miguu yake kujigeuza na kudunda kwenye mti huo, akasimama vizuri baada ya kutua chini. Mwili wake kiasi fulani alihisi maumivu makali sana. Angelikuwa ni mla chipsi za Magomeni, tungeshamsahau habari yake, ingeishia hapo hapo nakwambia. Kulikuwa na kiza kwa sababu ilikuwa tayari ni usiku, ila kulikuwa na miale ya mwanga wa kutosha ambayo ilikuwa inatumika kama taa za ulinzi. Ila cha ajabu, ukiwa nje huwezi kabisa kuona aina yoyote ile ya mwanga, hivyo walikuwa wanaonana kwa usahihi sana. Mbele yake alisimama mwanaume mmoja ambaye alikuwa na suruali kubwa sana pamoja na buti juu yake. Alikuwa amevaa vest nyeusi. Usoni alikuwa ana rangi rangi hivi ambazo bila shaka ni tattoo ambazo alikuwa amezichora mwenyewe kama pambo hivi. Mikono yake ilikuwa imegawanyika kwa usahihi. Ni mwanaume wa kazi haswa. Huyo ndiye alikuwa amepewa maelekezo kwamba alitakiwa kumalizana naye ili aweze kuingia ndani, kwani yeye ndiye alikuwa ni ufunguo wa kuweza kutumia jicho lake, na hiyo siri walikuwa wanaijua wachache sana, na kama sio yule mwanamke kumwambia basi aise angetwanga maji kwenye kinu. Aliangaza macho kwa umakini kwa sekunde chache za kuhesabu mkono wake wa kulia mita kama 15 kutoka hapo alipokuwa amesimama, aliona kulikuwa kuna jiwe kubwa kiasi ambalo lilikuwa linawaka alama nyekundu kwa pembeni yake. Alitabasamu baada ya kuelewa kwamba hilo ndilo alipaswa kuweza kutumia kuingilia hapo, vinginevyo angeuliwa na mionzi mikali sana ya umeme ambayo kwa macho ya kawaida usingeweza kabisa kuiona. Who are you? Wewe ni nani? Aliuliza yule mwanaume akiwa anafunga vyema mkono wake kwa kitambaa kigumu baada ya kumkosa mwanaume huyo ambaye alikuwa mbele yake kwa takriban visu sita. I'm an innocent citizen who purposely is here to rescue his country from demise. Alijibu kijasiri sana akimaanisha kwamba alikuwa ni raia asiyekuwa na hatia yoyote ambaye yupo maalum kwa ajili ya kuweza kuliokoa taifa lake kutoka kwenye kupotezwa. Which country are you talking about, dude?
Do you know exactly who are the people who sent you? Okay, let me kill this idiot who calls himself an innocent citizen. Alicheka kwa dhiaka sana wakati anamuuliza Iris kwamba anazungumzia nchi gani na kumuuliza kwa msisitizo kwamba anawajua vizuri watu waliomtuma. Lakini hakujali sana, akamalizia kwa kujisemea, acha nimuue huyu mpumbavu ambaye binafsi alikuwa anajiita raia asiyekuwa na hatia. Kisu kimoja kiliwekwa mdomoni, bastola zake tatu alizitoa kwenye kiuno chake na kuzitupa chini kwa dharau. Hilo ni kosa ambalo angelijutia maisha yake yote. Kwa yale mapigo ambayo alimpiga Iris kwa mara ya kwanza, yalimpa uhakika kwamba ni mrahisi kama maharage ya Mbeya, maji mara moja tu. Hivyo kutumia silaha kwa mtu dhaifu kama huyo ungelikuwa ni uonevu tu. Hakujua alifanyalo yule mwanadamu. Alijikusanya na kuhesabu mara moja, mbili, tatu nguvu alizokuwa nazo wakati akiwa anakuja. Alikuwa na uhakika kwamba hiyo ngumi ingemtawanyisha na kumlaza mtu ambaye alikuwa mbele yake. La haula. Nini kilimkuta? Tunaweka nukta msikilizaji kwenye sehemu ya tatu hapa. Tutaendelea kupata picha kamili kwenye sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza. Simulizi ni Gereza la Hazwa, usisahau mtunzi ni Fabian Babuya. Kama hujapata kusikiliza simulizi ya muuaji asiyekuwa na hatia, yani Innocent Killer, basi fanya kusikiliza wakati tunasubiri sehemu ya 4. Lakini kama umeshasikiliza, basi ingia pale ndani ya SMX Hub, sehemu ya 4 ipo, ya 5, ya 6 mpaka mwisho kabisa unazipata ndani ya SMX Hub. Main director Owen, kama nilivyokujuza, Fabian Babuya ndo mtunzi. Akisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, na story hii tutakuwa na msimu wa kwanza na wa pili pekee kuweza kujipatia simulizi hii. Basi tukutane kwenye sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. WhatsApp tucheki kupitia 0677 062 012. Tukutane kunako sehemu ijayo.